Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu mimi leo ni kuhakikisha kuwa na kupigisha pia tua kwa Tanasha Donna Oketch huku tuweze kuona ni vitu gani ambavyo bwana vimeweza kupostiwa. Hapa kuna hii video ambayo inamuonesha Tanasha katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Ni video fulani hivi ambayo imeweza kupostiwa. Kiukweli bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tanasha ni mzuri, mcute kweli kweli, yuko safi, pendeza, amewaka, amewakika. Tanasha ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana. Yakanya anasema kwamba huyu ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote East Africa, atakayebisha anywe sumu afe. Yakaja akasema girlfriend wako anajisikiaje mzee? Yakaja akasema hataki hata kujua. Yakaja akasema anazungumza ukweli wake tu dadangu. Yakaja akasema girlfriend which? Yakaja akasema kwamba will you be my girlfriend? Yakaja akasema kuna wazuri lakini sio mastaa. Yakaja akasema kwamba hapa ni kwa upande wako lakini mzee. Yakaja akasema kwa shape au sura. Yakaja akasema kwamba sema Tanasha bwana ni pisi sana ise. Sijui Diamond Platnumz alifeli wapi ise. Anasema kuchukua mcharuko wa Mbagala ule. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba samahanini sana wadada wa Mbagala. Yakaja akasema kwa kuwa yeye kapenda mcharuko ule, wewe mchukue huyu sasa Tanasha mpole, mzuri, mtulivu. Watu wana majibu humu Insta eti bana, kwa kuwa yeye kapenda ule mcharuko, basi wewe mchukue Tanasha ambaye ni mzuri, mtulivu, yuko safi, hana mapepe, hana nini, mwanamke ambaye si mcharuko, mchukue wewe, mkaishi yote huko. Do. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wewe usimchukue, acheni kulazimisha mambo. Diamond Platnumz alimuacha kwa sababu zake binafsi. Yakaja akasema bado najitafuta, anasema kwamba nakutaka wewe kwanza. Yakaja akasema kwamba huo mcharuko ndo kaukuta bikra, ndo maana heshima anayompa mnajiuliza wai. Kwamba bwana Zuchu ndo kakutwa bikra. Lakini wale ambao mmeona wazuri na wapole hawajakutwa mabikra. Ndio maana Zuchu anapewa heshima ambayo watu wanajiuliza why anapewa heshima hiyo. Yakaja akasema hakuna mrembo, huenda Uturuki kurekebisha urembo. Anasema kwamba Simba ameona ni pisi, kwamba Simba ameona ni pisi, asingemwacha. Mondi hajafeli, amewaachia nyinyi mumchukue. Yakaja akasema kwamba kabisa wamchukue, waache kulazimisha Mondi kitu hataki. Yakaja akasema kwamba mie sio wa Mbagala. Yakaja akasema kwamba nishamjua huyo mcharuko wa Mbagala, ngoja nikae kimya. Yakaja akasema kwamba we dada bangi sana jamani. Yakaja akasema kwamba mchukue wewe, wenzio wanaangalia utamu uko wapi, wewe unaangalia sura na shepu. Yakaja akasema samahani wa dada wa Mbagala. Yakaja akasema mashine mbovu, apisi nje kwa show, lakini kitandani kuna ufundi wake na usafi pia. Hao wa hovyo, kwamba hao wa hivyo huwa wanaamini uzuri wao pekee unatosha kumvutia mwanaume. Kwa hiyo hawafanyi juhudi zozote chumbani, yani kwa kifupi hawajishughulishi. Yakaja akasema kijana, mbona unasema watu aisee? Kwa sababu kwamba pia na wewe ukimchukua huyo hutopigwa wala kukatazwa na mtu. Yakaja akasema pia kwamba huyu ni mdangaji tu wa Kenya. Eti Tanasha ni mdangaji tu wa Kenya. Yakaja akasema kwamba alitoka na babako. Yakaja akasema pia kwamba mbwa wewe, shetani usiyekuwa na mguu, kenge wewe, ulimuona akilala na ukoo wenu, peleka domo lako huko. Huyu akaja akasema pia kwamba acha roho mbaya, kila mtu ni mdangaji tu. Anasema kwamba I'm so sorry but ni vile umecomment utumbo. Yakaja akasema kwamba sasa wewe kwa nini usimtaje hata hapa watu wanaona wameanza kutukaniana wazazi.
Yakaja akasema kwamba kapo yake na Diamond Platnumz ilikuwaga more romantic aisee. Yakaja akasema kama ya kwetu tu. Yakaja akasema kabisa kasa kwamba outside lakini kitandani hajui. Anasema kwamba outside tu lakini kitandani hujui, na huko ndiko kila kitu kwa muhusika, public ni kwa jamii tu. Yakaja akasema hatari, ilikuwa ni pisi tamu sana hii na pisi uzazi. Yakaja akasema lakini kitandani hakuwa na kitu, ndio maana aliachwa. Yakaja akasema kwa kuwa ushawahi kulala naye ndio kaona hana kitu, si ndivyo? Yakaja akasema aliyelala naye na kumwacha sio bure. Yakaja akasema kwamba uongo, hata Tanasha Donna Oketch alisema hakukuwa na mapenzi, alitaka azae tu waachane. Acheni kupangia watu maisha. Yakaja akasema Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, nimekuita mara tatu brother. Anasema wanaume hatuko hivyo, wewe ni simba gani unakula nyasi wakati nyama ipo? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? I say kuna wanaokojoa na kuna sisi tunaotupa mkojo. Oya we, ogopa. Eti kuna wanaokojoa na kuna sisi tunaotupa mkojo. Kasa kwamba ex pekee wa Diamond Platnumz anayejielewa. Yakaja akasema sema Simba bwana alifeli sana isee. Yakaja akasema kinachomuuma kaachwa na Mondi pisi kama hii aisee. Yakaja akasema Fred Vunjabei amelaiki. Uwi. Yakaja akasema mdada mzuri huyu jamani. Mganga wa Zuchu sio tapeli haki. Anasema kwamba mganga wa Zuchu sio tapeli haki ya mama vile. Yakaja akasema kwamba achana na Tanasha wewe. Eti achana na Tanasha wewe. Yakaja akasema kwamba tutafuteni pesa wazee. Yakaja akasema pia kwamba siumpe kaka yako kama unamuona ni mzuri sana.